من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. حماة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Abu Shaukan TV, tunakukaribisheni kwa mara nyingine. Fabimashiatillahi taala, kwa siku ya leo tunaendelea na muhadhara wetu tulioanza kipindi kilichopita tukizungumzia tezi dume, kwa lugha ya kitaalamu prostate gland. Tezi dume kwa lugha ya kitaalamu inaitwa prostate gland. Kwa hiyo tukawa tumezungumzia introduction, utangulizi wa ugonjwa wa tezi dume kwa kirefu. Kwa wale wanaofanya subscribe, nafikiri video zetu zinawafikia popote walipo. Ama wapenzi wafuatiliaji, kwa siku ya leo insha Allahu taala tutazungumzia madhara ya tezi dume. Madhara ya tezi dume. Kama ilivyo saratani ya tezi dume inaweza kumletea mgonjwa madhara, complications kadhaa, na madhara hayo ni kama yafuatayo. Moja, mkojo kushindwa kutoka, retention of urine. Mkojo kushindwa kutoka ambao kwa lugha ya kitabibu wanaita retention of urine. Mbili, mgandamizo kwenye kibofu cha mkojo. Tatu, vijiwe kwenye kibofu cha mkojo. Nne, uambukizi katika njia za mkojo ambao maradhi haya yanawasumbua watu wengi kwa jina la UTI, Urinary Transmitted Infection. UTI, Urinary Transmitted Infection au infections. Kwa hiyo uambukizi katika njia za mkojo. Tano, madhara katika figo au kibofu. Sita, shinikizo la damu. Saba, kushindwa kutoa shahawa kwenye uume. Katika lugha ya kitabibu wanaita retrograde ejaculation. Retrograde ejaculation. Inafikia mwanamume uume wake unaweza ukasimama lakini usiwe na nguvu, na katika kusimama kwake usiwezi kutoa shahawa wakati wa matamanivu au wakati wa ndoa, ambalo ni retrograde ejaculation. Naam. Nane, maambukizi mbalimbali. Na tisa, nimonia au pneumonia. 10, damu kuganda. Na 11, ukhanithi. Mwanamume anapokuwa amepatwa na tezi dume akawa amekawia au kucheleweshwa kupata matibabu, ambao ndo tutazungumzia hapa, matibabu ya tezi dume, anaweza akapatwa na haya mambo 11 tuliyoyataja hapa, lakini la hatari sana ni hili la 11 ambalo ni ukhanithi. Anaweza akatokea mwanamume kupatwa na ukhanithi. Na matibabu ya tezi dume. Matibabu ya tezi dume yamegawanyika katika sehemu mbili kuu: yale yanayofanywa kwa kutumia dawa na kuna yale matibabu yanayofanywa kwa kutumia upasuaji mdogo. Tezi dume lina aina mbili ya upasuaji: upasuaji mdogo na upasuaji mkubwa. Tunaanza na matibabu kwa njia ya dawa. Dawa za tezi dume hutumika kwa lengo la kulifanya tezi dume kusinyaa na kupungua ukubwa wake. Matibabu na hizi dawa zinapatikana, na hizi dawa pia ziko katika in two categories, katika njia mbili. Njia ya kwanza ni medical drugs, Dawa za kisayansi au dawa za hospitali, na njia dawa za aina ya pili au njia ya pili ni traditional medicine, miti shamba au dawa za asili. Naam, matibabu kwa njia ya upasuaji, na huu ni upasuaji mdogo, minimal invasive procedures. Upasuaji mdogo unaitwa minimal invasive procedures. Upasuaji mdogo husaidia kuondoa dalili za tezi dume na hufanyika pale ambapo matibabu kwa njia ya dawa yameshindwa kuonyesha mafanikio yoyote. Lakini kabla, kama tulivyosema hapa, yule ambaye ana matatizo tulitanguliza BPH. BPH tukatoa maana yake katika lugha ya kitabibu ni kwamba mtu anapopatwa na BPH ni kuvimba kwa tezi dume. Kuvimba kwa tezi dume, huyu mtu anaweza akapata dawa za njia za aina mbili. Aina ya kwanza ni dawa za kisayansi au dawa za hospitali, na dawa za aina ya pili ni dawa za asili, mitishamba, tiba ya asili. Hizi dawa za aina mbili zote anapokuwa amezitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakupona, kinachofuata ni upasuaji mdogo. Upasuaji mdogo pia ikiwa kama hukumsaidia, ambao ni minimal invasive procedures, inafuata upasuaji mkubwa, na Mwenyezi Mungu atuepushe na upasuaji huo. Wengi katika upasuaji mkubwa huwa wanaiaga dunia na kurudisha maisha yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kifupi, haya ndiyo yanayohusu tezi dume, muhadhara uliopita na muhadhara wa leo. Madhara yake tumeyazungumzia ni madhara aina 11, na matibabu ya tezi dume ni matibabu ya aina mbili: dawa za kisayansi na dawa za asili, pia upasuaji mdogo na upasuaji mkubwa. Kwa maelekezo zaidi, insha Allahu taala, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Abu Shaukan, fanya subscribe kwenye chaneli yetu hii uweze kujipatia mihadhara yetu ya tiba ya asili na tiba ya Kiislamu au tiba ya Kisuna. Na pia ukitaka ufafanuzi zaidi kuhusu dawa za prostate gland ambao ni tezi dume, unaweza ukapiga namba za simu zinazopatikana hapo kwenye chaneli yetu, kwenye mtandao wetu. Wallahu taala aalam, wa billahi atawfiq.